Toka, ondoka. Kuua. Mimi nishashindika, mimi chizi. Hapa usirudi tena.
Siku ya leo msanii wa muziki wa Bongo Flava kutoka WCB Wasafi, au sio? Rayvanny ameweza kuachilia nyimbo yake ya ex boyfriend, au sio?
Kweli.
Sasa moja kati ya kitu kikubwa sana ni kwamba nyimbo hii ni moja kati ya nyimbo ambayo ipo kwenye EP yake ya Flowers, au sio?
Kweli.
Na ameshatoa ngoma zote, lakini hii ni moja kati ya ngoma ambayo ilikuwa bado haijatoka video yake. Sasa tuko studio, tunataka tuichambue hii nyimbo tuweze kujua vitu vingi sana, au sio?
Yeah. Na of course tuko leo na mgeni bwana, mtaalamu wa kuchambua haya mambo, au sio? Tumsikilize kidogo, najua lazima tumpe nafasi aweze kuongea kidogo, gani uelewa gani kuhusiana na hii ngoma ya Ex Boyfriend, kwa sababu ni ngoma ambayo kwanza imetoka katika tukio muhimu kabisa duniani.
Kabisa.
Leo ni siku ya kina mama, au sio?
Siku ya wanawake.
Ya siku ya wanawake mashujaa wale, au sio?
Kabisa.
Kwa hiyo umuhimu wa kina mama duniani manake unaonekana leo, au sio? Kwa hiyo leo ni siku yao pendwa kabisa kusherehekea.
Kabisa.
Sasa hii ngoma Rayvanny ameweza kutusurprise na ujumbe wake upo moja kwa moja kwa mwanamke, au sio? Au kwa wanawake wote ambao wapo duniani lakini wanapitia shida kama hizi ambazo Rayvanny alikuwa anampitishia mpenzi wake.
Kabisa. Kabla ya hapo tupite kidogo kwamba producer wa hii hapa anaitwa Nasta, au sio? Na hii video imetengenezwa na Eriz Mzava ambaye sasa hivi tunajua kwamba yuko kwenye Extra Focus.
Kweli. Kweli.
Na Extra Focus kwa wale ambao hawaifahamu ni kwamba ni production ambayo iko chini ya moja kati ya jamaa ambaye anafanya kazi na Rayvanny. Yaani ni kwamba kama Rayvanny ameweka pesa zake kwenye hii production na wakubwa wahusika alikuwa ni Lukamba na huyu jamaa ambaye ni Eriz Mzava, au sio?
Kweli.
Tunaendelea sasa, tutaka tumwachie nafasi kidogo mchambuzi wetu ambaye tuko naye studio siku ya leo, au sio?
Yeah.
Naam, Yoko, asante sana. Hii ngoma ya Ex Boyfriend ambayo ameitoa Rayvanny ni moja ya nyimbo ambazo zipo kwenye albamu yake ya Flowers.
Kweli.
Na watu wengi sana walikuwa wamekaa wakisubiria video yake kwa hamu sana, mimi mwenyewe nikiwa ni miongoni mwao, maana ni video ambayo tarajia kuona kwamba itaaksi kiuhalisia kwamba ni namna gani ambavyo wanawake au wasichana wanapitia matatizo fulani hivi katika mahusiano na wale wapenzi wao, kwa maana ya kwamba wale wa boyfriend zao, then wanashindwa kutambua umuhimu wao kwa kipindi hicho. Then baada ya hapo inatokea kwamba wanafanya matukio ambayo pengine yanawaumiza kwa kiasi kikubwa sana, lakini matokeo yake wao wanaona kwamba ni sawa kwa upande wao, lakini mwisho wa siku wanajikuta kwamba yule msichana aliyeachwa na huyo mvulana, mwisho wa siku mambo kule alipoenda yanaenda kumtokea vizuri, then yule mvulana anaanza kutamani tena kwamba da, kwa nini nilimwacha?
Kweli.
Yani anatamani kwamba yani yes, amrudie. Ni kitu ambacho kinatokea watu wengi sana katika maisha ya hali ya kawaida.
Kweli.
Sasa ukinukuu baadhi ya mistari kwenye huu wimbo wa Ex Boyfriend, Rayvanny alianza kusema kwamba leo nakula kwa macho, nguvu ya kusema sina, maneno ya mipasho na jeuri vimesha zima.
Manake hapo hivi anakula kwa macho baada ya yeye kuwa amemfukuza, si ndivyo?
Naam.
Ukitazama ile video yake Rayvanny ametumia uhalisia wa maneno ambayo anatamka, au sio?
Naam.
Kwanza ameanza, unaona kabisa anatupiwa yule mwanamke nguo nje, au sio? Anafukuzwa, anatukanwa. Rayvanny pale anaonekana kujitamba mbele ya marafiki zake, au sio?
Yeah.
Na sasa haya maneno ambayo Rayvanny anayaongea manake ni tayari sasa kashamfanyia yale yote, manyanyaso yote kashamuonyesha, na sasa hivi mwanamke yupo kwa mwanaume mwingine, au sio?
Kabisa.
Yeah, anasema anakula kwa macho.
Naam. Yeah, of course. Sasa hapa aliendelea akasema kwamba nilishafuta namba zako, nikachoma picha zako, kwamba sikujali ulivyolia mbele ya mashoga zako, nikasema uende zako, nguo nikakutupia. Sasa unaweza ukapata picha halisi namna gani ambavyo huyu msichana alipitia manyanyaso makubwa sana kutoka kwa Rayvanny, ambaye hapa amevaa uhusika tu kwamba ni aina ya mwanaume ambaye wapo wengi, amewakilisha wanaume wengi sana ambao unakuta wapo kwenye mahusiano lakini wanawatendea vibaya sana wenzi wao, kwa maana wapenzi wao.
Kweli.
Mwisho wa siku wanaona kabisa kwamba sasa huna haja ya kuendelea kukaa na mimi, wewe sepa zako ondoka, hamna shida, mimi maisha yangu yataendelea kama kawaida.
Nakubali. Kawaida.
Yes. Lakini mwisho wa siku ndo hivyo sasa, unakuta kwamba hujui kesho yake. Sasa huyu aliondoka, mwisho wa siku alipoenda kule anakuta anaenda sehemu ambayo ni bora na nzuri zaidi kuliko alivyokuwa kwako. Sasa mwisho wa siku unakuja kumuona unaanza kwa hivi ndo huyu ambaye mimi kweli nimtoa kwako nikamfukuza. Sasa
Bana kula aliko anaonekana kula burudani sasa, au sio?
burudani zaidi aliyokuwa anaipata kwako, na wakati huo utakuwa hawezi tena kurudi kwako, nafasi ushaipoteza. Maana wazungu wanasema kwamba golden Chance never come twice.
Kweli. Never come twice.
Yeah. Sasa ndio hicho kitu ambacho kimemkuta Rayvanny katika wimbo huu, na aliendelea hapa akasema kwamba na zaidi uliuguza vidonda kwa vipigo na manyanyaso kila siku, kwa mawazo ukakonda, niko bize na kuchiti na fungua zipo. Unaweza ukapata picha halisi ya jinsi gani, na hii kitu imereflect maisha ya watu wengi, kwa sababu leo tulikuwa tunaadhimisha siku ya wanawake duniani.
Kabisa.
Kuna baadhi ya wanawake wanapitia hali ngumu sana katika mahusiano yao, kwa maana ya kwamba wanapitia vipigo.
Kweli.
Unajua kuna hili swala ambao watu wengi sasa hivi tunasema kwamba halipo kwenye mazingira ya macho ya kawaida, lakini kiuhalisia bado lina exist katika jamii zetu. Kuna baadhi ya wanawake wanapitia vipigo kwenye mahusiano waliopo, kwamba wewe ni mwanaume, mwanamke amekusumbua kidogo tu kipigo, ambaye amerudi tu hivi hiyo.
Kweli.
Sasa unakuta sasa hali kama ile, unakuta kwa sababu mwanamke anakupenda, anakuvumilia, anakuvumilia, hana namna, kwa sababu anapenda, anauguza vidonda, anakuvumilia, lakini kiuhalisia moyoni anaumia.
Anauguza vidonda.
Sasa mwisho wa siku itafikia tu atachoka, ndo kama ilivyotokea hapa kwamba amekuvumilia akamfukuza, lakini bado binti anaonekana kwamba anatamani kurudi. Ukisoma video, ukiangalia video yake hapa, Viusha anabembeleza kwamba please, hebu naomba basi nisamee tu, tuende kama kawaida, lakini Rayvanny akaonekana kukaza kwamba wewe, mimi sasa hivi ondoka, sikuhitaji.
Anambembeleza.
Lakini mwisho wa siku ndo hivyo. Sasa mwisho wa siku hapa anaendelea, anasema kwamba ulinibembeleza nikakubeza, unanuka na nikakutelekeza, macho makengeza, miguu ya pweza. Yaani unapata ile picha, unapata halisi namna gani hivyo, anamtukana, yani anamuona kama hana thamani tena.
Anamtukana.
Hii swala walipo sana kwa sisi vijana, watoto wa kiume, mara nyingi msichana ambapo unakuwa tayari ushamaliza kuwa naye, huwa mara nyingi ushapata vitu kitaka. Kwa hiyo kuna yale madongo fulani tunatoa, yani kwamba wewe, yani matusi mengi sana, yani kumpuuza kama vile hana thamani tena, unampotezea, hana thamani tena.
Unampotezea yani.
Ndio hicho anakifanya hapa, unambeza yani kwamba wewe huna thamani, sishamaliza kupata shida yangu bwana.
Unambeza.
Sasa mwisho siku, lakini huwezi jua kesho ya huyo unayemwambia hivyo itakuwaje. Ndio hapa alivyoendelea sasa, akasema kwamba leo unapendeza, wamekutengeneza wanaume wenye mali na wenye fedha, sasa unajiweza, siwezi kujikweza, najutia nafasi kuipoteza, unaniita ex boyfriend. Inauma, inauma sana hii.
Yeah.
Kweli.
Yeah.
Kwa hiyo
Yaani umeacha.
Yeah, ukiangalia hapo wanasema wewe ulikuwa na mwanamke, si ndivyo? Ulikuwa unamnyanyasa, unamuona kitu gani? Kule mbele ya huu wimbo utasikia anasema kwamba mimi sikuoni hilo shape lako bwana, ulikuwa unafichwa na madela, au sio?
Kabisa.
Manake kipindi yupo na Rayvanny, binti alikuwa anavaa madela, au sio?
Alikuwa avai zile zenyewe zile nguo zenyewe zile.
Alikuwa avai zile nguo zenyewe zile, au sio? Lakini kwa sasa hivi ametengenezwa, anavaa nguo ambazo ziko vizuri, au sio?
Kali mpaka shape inaonekana yani.
Kali yani, mpaka shape inaonekana yani.
Yaani mtu anagharamikia, yani kuna watu wanagharamikia pale mpaka mtoto ile ile anaonekana kabisa ile shape yake sasa.
Na ukiangalia mle Rayvanny anasema kwamba sasa hivi geto kwake anakula chapati na chai tu ndo anachoshindia. Lakini mwanamke kule kwao kule ambapo amepata huyo mwanaume mwingine wana kila siku ni party, au sio? Kila siku kwao sherehe. Ukiangalia mle siku moja alikuwa Rayvanny anaoshaosha pale magari, ameshakuwa nini muosha magari, si ndivyo? Shangana kuja jamaa na gero wake pale. Alafu Rayvanny ndo anatakiwa aoshe ile gari ile.
Yeah.
Alafu mle ndani kwenye gari anashuka mrembo huyo.
Toto huyo.
Mtoto huyo. Kwa hiyo unaweza kuona kabisa kwamba Rayvanny alikuwa anapitia kipindi kigumu sana.
Alafu alipoteza sana. Unajua umeachana na mtu, unajua wengi wanategemea kwamba labda ukiachana na girlfriend wako au sio, unamkuta labda anakuwa na hali ambayo ni tofauti na jinsi ulivyotegemea.
Ngumu.
Yani hapo
Yani watu wanafurahia.
hiyo ni inatokea hiyo.
Yani na mwanaume aga anafurahi.
Na
Yani akiona girlfriend wake amemwacha alafu akamkuta kwenye hali ngumu.
unajua wanasema adui muombe njaa. Kwa hiyo siku zote tunavyotokea mara nyingi unakuwa kwa nini furaha yetu sisi ni kuona kwamba anateseka. Unajua bwana, katika kuadhimisha siku hii ya wanawake, uhalisia ni kwamba wanawake ni watu ambao ni viumbe ambao wameumbwa kwa na huruma sana. Ni watu ambao wana huruma na wana upendo sana, kwa sababu kuna mazingira ambayo unakuta wanakubali kuishi na sisi kwa kutuvumilia tu.
Sana.
Leo unakuta mwanamke yupo radhi kwa sababu anakupenda, yuko radhi ashindie mlo mmoja kwa siku, aishi, yani anakuelewa kama ulivyo, kwa sababu wana upendo wa dhati kutoka ndani ya mioyo yao.
Kweli.
Sasa unajikuta mwanaume kama mimi hapo nimepata bahati ya maisha yangu ya kawaida.
Kweli. Wanasema mwanamke kaumbiwa udhaifu.
Kabisa.
Udhaifu, ana udhaifu. Unakuta mimi na maisha yangu ya kawaida tu, yani maisha ya chini kabisa. Lakini mwanamke amenipenda kwa dhati kabisa kwamba hana shida, yuko simpi chochote.
Umpi hela, umpi nini, analala chini.
Hana chini, kakubali kuwa na mimi. Lakini sasa mwisho wa siku sijui kuna kamdudu gani au kanaingia kwenye vichwa vyetu hivi. Tunaanza nini? Unaanza kuvimba sasa kwamba huyu ananipenda. Yaani unaanza kumfanyia matukio ambayo kiuhalisia hukustahili kufanya hivyo kwa sababu sio mazuri, kwa sababu yeye anakuvumilia tu muda huo.
Sio mazuri.
Sasa mwisho wa siku ndio hivyo, unakuta uvumilivu unamshinda, anaamua kuondoka zake na kwa kile anapata maisha mazuri kabisa tofauti aliyokuwa nayo wewe.
Kweli. Unaanza kumuonea gere.
Wivu, yani unaweza kusema "Kwa nini mimi huyu nilimwacha?" Sasa wakati huo ushapoteza hiyo nafasi, huwezi kuipata tena. Kwa hiyo yes.
Hauwezi ukarudia naye tena.
Sasa ni issue fulani hivi kubwa sana, au sio? Na wengi sana wanategemea ex girlfriend wako, au sio? Labda anakuwa na hali mbaya, au hata kama ni mwanamke akiachana na boyfriend wake, anategemea labda hatakuwa na hali nzuri sana.
Lakini humu kwenye huu wimbo wa Rayvanny mambo yameenda kinyume.
Kabisa.
Mambo yameenda kizungumkuti bwana. Alivyokuwa ametegemea labda angimwacha anaenda kunyanyasika kila siku atakuwa anakuja kunipigia magoti. Inaonekana kabisa kwamba kula alipoenda mambo yameenda safi kabisa, au sio? Cause Rayvanny ni kitu kizuri sana ambacho leo akaweza kukitoa na watu wanasema amecheza ile video kwenye uhalisia, au sio?
Yeah.
Yeah, yani kitu kilichoimbwa ndio kitu ambacho kinaonekana.
Na hii nyimbo ni moja kati ya nyimbo ambayo kwenye EP yake ya Rayvanny, kwenye hii EP ya Flowers, kuna wengi sana wanaikubali hii hapa, si ndivyo? Na kuna wengine sana wanasema kwamba hii ngoma ya Tiamu ndio imewakosha sana. Kwa hiyo kila mtu ana nyimbo yake ambayo anaifavor, lakini pia nimeangalia kwenye komenti inaonekana watu walikuwa wanaisubiri sana hii nyimbo ya ex boyfriend, au sio?
Yes, of course, asilimia kubwa ilikuwa ni wadada. Na wadada wengi walikuwa wanatamani kuona hii video itakuwaje, maana amegusa asilimia kubwa sana ya maisha ya wadada, kwa sababu wadada wengi wanapitia hali hiyo kwamba wanavumilia, wanatuvumilia sana, lakini mwisho wa siku unakuta hatuvumiliki. Sasa wanatamani kwamba hebu hivi yule ex wangu asivyo akiniona. Unajua bora hata yeye alipata bahati ya kukutana naye. Kuna watu ambao asivyo wanaishi maisha yao mwanzo iteseka, lakini asivyo wanafurahia mahusiano aliyopo. Anatamani kwamba hivi ex wangu asivyo akiniona anavyoishi hivi atajisikiaje yani, eh?
Yaani wanategemea tujisikie vibaya, au sio?
Tujisikie iko pande pote, adui mwombe njaa. Yaani hata kama amekuacha lakini still japokuwa anabaki na ule moyo wa huruma, lakini kuna namna fulani unasema okay, so nifanyia hivi basi mimi sasa hivi naishi vizuri, kwa sababu hata kama ningesema nivumilie tungekuwa wote, maybe uweze jua pengine mimi nilikuwa ndo bahati yako ya kufanikiwa, lakini ulinifukuza nimeondoka, sasa hivi mimi niko vizuri, wewe ndo hali ulivyo, hamna namna, pambana na hali yako.
Au sio? Kwa hiyo ni bonge moja hivi la ngoma, na kama ngoma hii umeielewa unagonga like kwenye hii video, lakini dondosha comment yako hapo chini tuwaulize wadada, vipi ex boyfriend wako yupo kwenye hali gani baada ya kuacha huko aliko, yuko kwenye hali gani?
Huko aliko.
Tusaidiane hapo kwenye comment hapo tuweze kujua ex boyfriend wako huko anaendeleaje huko aliko.